La uchumi, mkoa wa Dodoma umejipanga kuimarisha vyanzo vya uchumi kama vitano ambavyo vitakuwa ni muhimili wa uchumi kwa mkoa wa Dodoma. Kwanza ni kilimo, kwa sababu asilimia 72 ya wananchi wanategemea kilimo, na mipango ya kilimo sitairudia kwa sababu nilishaieleza mwanzoni. Lakini utalii, mmesikia kila kivutio, kila halmashauri ina kivutio chake, lakini hapa jiji tunataka kuwa mji wa mikutano. Kwanza kwa nature tuko na makao makuu ya serikali, ile mikutano inafanyika mahali pengi itaanza kufanyika Dodoma. Sasa hivi tunakamilisha, wadau walete hoteli za kutosha, walete kumbi za kutosha. Kwa hiyo ni uchumi wa mkoa wa Dodoma, lakini tunategemea utalii wa michezo. Tunashukuru wizara inaweka viwanja vya kutosha, lakini wadau pia binafsi wanaendelea kuwekeza ili tuwe na utalii wa michezo pamoja na utalii mwingine wa kila. Tunasema Dodoma ipeleke Dodoma duniani, ilete dunia Dodoma. Take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma. Hiyo ni slogan ya utalii, na hivi punde mwaka huu tutawaita waandishi wa habari tukiwa tunazindua mpango mkakati wa utalii kwa mkoa wa Dodoma. Tunajua utalii unagusa watu wengi, kila kundi. Lakini viwanda, mnajua tuna eneo la viwanda, tuna maeneo matatu ya viwanda kwa jiji, lakini kila halmashauri imetenga maeneo ya viwanda. Tumeanza kupata wawekezaji, lakini tunaendelea kuhamasisha wengi waje Nala, waje eneo la Msalato kule upande mmoja, lakini waje pia eneo la Mpunguzi kwa ajili ya kuweka viwanda. Lakini Dodoma kumeibuka madini mengi na tunaongoza sasa hivi kwa madini kwa majibu ya takwimu za GST, na tumeanza kupata wawekezaji wakubwa pale Mpwapwa. Tuna wawekezaji wanaosema wamepata kopa ambao hawajaiona kokote. Dodoma tuna rubi bora duniani, tuna madini ya kila aina. Kwa hiyo hilo ni chimbo jipya la uchumi wa wananchi wa mkoa wa Dodoma ambalo limeanza kuchangamkiwa kwa kasi na wawekezaji. Lakini pia mlisikia tukisema juu ya mji wa kimkakati au logistic city. Mipango hii imeanza. Tuna eneo la bandari ya nchi kavu pale pembeni ya Marshall pale Nzuguni, lakini tuna maeneo ya outlets zote tumeanza kutenga maeneo kwa ajili ya hiyo mikakati ya kufanya Dodoma uwe mji wa kimkakati na mipango mingine. Kwa hiyo uchumi wa Dodoma tumejipanga vizuri na utagusa makundi yale yote mlikuwa mnauliza. Itagusa vijana, wanawake, wazee, wanaume na kila kundi unalofikiri kwa ndani ya wananchi wa Dodoma na hata wengine toka Tanzania na nje ya nchi. Lakini halmashauri kusema fedha zao, wakurugenzi wamesema, lakini ni utaratibu wa serikali kuwa mapato ya ndani ya halmashauri yote yana asilimia ambayo lazima iende kwenye huduma za wananchi. Sasa ni muda tu wa kusema, lakini nikitoa takwimu kwa mwaka 2022 mkoa halmashauri zote za Dodoma kupitia mkoa wa Dodoma tuliweza kutoa shilingi bilioni 2.8 kwenda kwenye asilimia 10, na 23/24 tumepangiwa bilioni 5.7. Lakini kati ya asilimia 40 mpaka 60 ya mapato ya ndani ya halmashauri tunapeleka kwenye huduma za maendeleo ikiwemo afya, ikiwemo elimu na sekta nyingine, ambapo mwaka 2021/22 mkoa ulitoa shilingi bilioni 23.8 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Mwaka 2022/23 halmashauri zilitoa, mkoa ulitoa bilioni 31.2 kupitia mapato ya halmashauri, na mwaka huu 23/24 tumejipanga kutoa bilioni 35 kwenda kwenye huduma za wananchi kupitia mapato ya ndani ya halmashauri.